Huenda wanafunzi wa shule za msingi na upili wakalazimika kurejelea masomo yao mwezi Januari mwakani. Hayo ni kwa mujibu wa mapendekezo ya kikao cha wadau wa elimu na wale wa afya baada ya kutathmini hali na agizo la rais la maandalizi ya ufunguzi wa shule mwezi Septemba. Kazogunga anatuarifu zaidi.
Msongamano wa wanafunzi shuleni au madarasani ndio unaowaumisha kichwa wadau wa elimu na hata wa afya, wakiwaza na kuwazua ni jinsi gani watazingatia umbali wa mita 1 miongoni mwa wanafunzi ili kuzuia maambukizi ya korona.
The peak is likely to come in September, and the schools are a bit congested, and that whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school.
Kwenye kikao cha leo asubuhi, Waziri wa Elimu Daktari George Magoha amedokeza kwamba huenda ufunguzi wa shule ukasukumwa hadi mwakani kwa hofu ya maambukizi miongoni mwa wanafunzi wa shule za msingi na upili. Japo huenda vyuo vikuu na vile vya kiufundi vikaruhusiwa kuendelea kwa maagizo.
And the position of the parents has been very firm that we don't open until we achieve stability, which means until the curve is flattened.
Awali, Wizara ya Elimu imekuwa ikijiandaa kwa ufunguzi wa shule mwezi Septemba mwaka huu kwa matumaini kuwa korona ingekuwa imepungua. Lakini pengine ni kutokana na maambukizi ya sasa yaliyofikia 6,673 yaliyowafanya wadau kubadili fikra. Japo kwa sasa hatihati hii ya mustakabali wa elimu huenda ikazimwa Rais Uhuru Kenyatta atakapotoa mwelekeo mpya ifikapo mapema juma lijalo. Kazogunga, Runinga ya Citizen.